Bado Harmonize ana kazi kubwa ya kutuaminisha kwamba Single Again ni ngoma kubwa, ni ngoma kali ambayo imefanya vizuri nchi tofauti tofauti, lakini bado nina magoma makali mengine ambayo yanaweza kufanya vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya nchi Harmonize bado anakamata nafasi ya kwanza kutazamwa zaidi YouTube, huku akiwa na ngoma yake ya Single Again. Hii ni tafsiri kwamba alichokifanya kwenye Single Again ni kikubwa mno, pengine kwa sababu ni reality ya maisha yake au ni kwa sababu ya uzuri wa muziki wenyewe, lakini bado ana kibarua kizito sana cha kuifanya Single Again isahaulike kama ngoma kali ya kwake, kwa kutupatia ngoma kali nyingine. Nafikiri ananisikiliza sasa hivi Harmonize, na alichokifanya kwenye Single Again ni kikubwa sana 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 sana. Hivyo basi anatakiwa kufocus kwenye ngoma hizi mpya ambazo anaziachia sasa hivi. Anatakiwa ajue kabisa kwamba Single Again bado iko mtaani na watu bado wanaisikiliza. As we talking right now, Namibia hii ngoma bado inakamata nafasi ya kwanza kwenye ngoma ambazo zimetazamwa sana mjini YouTube. Yes, kwa siku mbili zilizopita kwa nchini Namibia, Harmonize ndo anakamata nafasi ya kwanza kwa ngoma ambayo imetafutwa na kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube nchini Namibia. Oh my, oh my, oh my, oh my. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kwa ajili ya vitu kama hivi, yani kukupa zile zinazo trend kwa upande wa burudani bana. Mimi niko hapa mpaka pale ambapo wewe hapo utakuwa umekuwa umeshiba mihabari, si ndio? Karibu sana. Niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Make sure unawacheck sasa hivi mtandaoni, kule Instagram wanatumia jina la Webline Computer, lakini pia unaweza ukawacheck sasa hivi dukani kwao, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, lakini pia mtaa wa Kongo wako pale ndugu zangu mabosi zetu Webline Computers. Lakini pia unaweza ukawapigia simu namba 0754 20 50 20. That's my boss Webline Computer. Niko nao hapa. Sasa kama nilivyokuwa naongea hapa, nilikuwa namzungumzia Harmonize. Harmonize yeye bana, kupitia chart ambayo imetolewa nchini Namibia pale, according to wadau wa muziki wao wameweka hii post inayosomeka hivi: YouTube Namibia Daily. Sasa hawa wanasema showing streams in the past 2 days. You see? So hapa Harmonize anakamata nafasi ya kwanza kabisa. Kwanza hii ni post ambayo imepostiwa na Konde Gang, lakini pia Harmonize amerepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story pale, alafu akaandika Namibia see you soon. Exactly. Hiko ndiko kitu alichoandika Harmonize. Lakini hapa kwenye hii niseme tunahitaji sijui kwa Kiswahili, sijui kwa Kiingereza. Okay, let me say this chart. Chart sio orodha au list ndo orodha. Okay, chart. Let me go with chart. Namibia, hii YouTube Namibia Daily showing streams in the past 2 days. Inaonyesha streams za siku mbili nyuma, right? So past 1 days, I mean namba moja, position namba moja past 2 days. So namba moja amekamata Harmonize na ngoma yake ya Single Again Mixed. Namba mbili imekamatwa na Ayra Starr, ngoma yake ya Rush. Namba tatu imekamatwa na Spyro, ngoma yake inaitwa Who Is Your Guy Remix ambayo yuko na wakina Tiwa Savage huko ndani. Namba 4 imekamatwa na 2.1 inaitwa Stimela featuring Tabi Sings. Namba 5 imekamatwa na Libianca, ngoma inaitwa People. Namba 6 imekamatwa na Caswell P, ngoma yake inaitwa Mangingale. Sijui ni kizuri au mimi ndo kila kitu naona kizuri. I mean Kizulu. Amemshirikisha Luami. Alafu namba 7 ni Ulazi, ngoma inaitwa Yay. Namba 8 ni Davido, ngoma inaitwa Unavailable, au wabongo mnasemaga Amona Bele. That's too weird. Amemshirikisha Musa Keys. Na namba 9 ni Imos, ngoma inaitwa Fatela. Namba 10 ni Rema, ngoma inaitwa Calm Down. Namba 11 ni Wanitwa Moss, Ngoma inaitwa Utando. Utando amemshirikisha Loshin. I mean Loshin. Yes, namba 12 ni Fireboy DML, ngoma inaitwa Bandana. And namba 13 ni Lil Durk, ngoma inaitwa All My Life, All My Life, All My Life. Yes, akiwa amemshirikisha J. Cole. Oh yes, hiki ndo kitu ulichokiona kama nilivyokuonyesha hapo. Konde Gang walipo post waliandika YouTube Daily Chart Namibia, alafu wakaweka bendera ya Namibia, wakaandika number 1 Single Again by Tembo Harmonize, Konde Gang for you. It's like Konde Gang for everybody. Everybody. So yeah, Harmonize, ndo maana nakwambia Harmonize bado ana kibarua kizito sana cha kutuaminisha kwamba Single Again era yake imepita, imekuja Morning Call, kwa sababu what I see, Single Again bado ina mipaka yake. Sasa do you think Harmonize ameachia mapema sana projects nyingine au ni sawa kabisa kuziachia? Kwa sababu to me naona Single Again bado mamipaka yake hapo hapo, lakini ni ngoma ambayo imeitika sana sana sana, na pengine kama angeisubiria ingemlevya, asingeweza kufanya ngoma zingine. Lakini Come and See Zanzibar, oh my God, that's my favorite song, one of my favorite song kutoka kwa Harmonize. Lakini pia Come and See Morning Call ndo kwanza hata wiki mbili haina, lakini watu wameifurahia, watu wamefanya ma challenges huko ma TikTok, ma Instagram. Yo, it's crazy out there. But eish, Single Again ni kama amegoma bwana. Yani Single Again ni kama ndugu yangu labda tuseme anaitwa Shaka Juma, ameoa wake zake wanne, lakini mke yule wa kwanza yule, mke wa kwanza yule, aise, mke wa kwanza ni favorite kwa ndugu zake. So watakuja hawa watatu wengine, ndugu watasema hapana, huyu mchafu, hapana, huyu hajui kupika, hapana, huyu hajui kuongea na mume, hapana. Lakini yule mke wa kwanza tena, even if human being we are not perfect at all, lakini wanasema yule kakamilika bana, yule ndo mke bana. Sasa mke wa kwanza mimi nampatia Single Again. Yani ni ngoma ambayo kwa Harmonize kila mtu anaikubali. Yani I say sijawahi kukutana na mtu anatoa kasoro kwenye ngoma ya Harmonize Single Again. Pengine ni kwa sababu vijana wengi wamekuwa broke na mioyo yao sasa hivi, yani ni broken, they have broken hearts. That's why Single Again ina make sense kwao. Lakini ni ngoma kali. I don't know what to say, ila ndo hivyo. I will say that Single Again imegoma kabisa kutoka kwenye kufanya vizuri kwa nyimbo za Harmonize, na bado watu wengine wanaendelea kuiona kama ni ngoma bora kutoka kwa Harmonize. Lakini pia as you can see kwenye nchi nyingine bado inakamata nafasi ya kwanza pale juu YouTube. Unaona? YouTube kwenye nchi nyingine sio kwamba wao hawana wasanii, wanao. Why Harmonize? Because the song is tasting good. You feel me? Harmonize bado ana kibarua kizito sana kuhusiana na Single Again. I don't know atafanya nini, lakini eish, hiyo pengine siku moja ikakupeleka Grammy bro. You never know. Let's come, I mean let's sit and wait for the results. Lakini wenyewe unajua bana. Drop your comment there. Do you think Harmonize ametoa ngoma zingine mapema sana, hajaipatia muda wake Single Again, au it's very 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 okay kwa yeye kutoa ngoma zingine? Sijui nisemaje, ila unahisi era ya Single Again ilikuwa bado haijamalizika kwa sababu kuna nchi nyingine bado inafanya vizuri? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Napita hivi, nimeenda. Bye.